Ndoa na harusi, sherehe, au sio bwana? Unataka harusi, harusi ndio inakuja, ndio hiyo ya kifahari unaotaka zipangwe hama kama 200 ziende, unataka hayo mambo unataka yanakuja, lakini ndoa ndo ile. Shehe yupo, wasimamizi wapo, wazazi wanaangalia, ubani umemwagwa, Diamond kaapa kakubali, Zuchu kakubali, kwenye shida na raha maisha yataendelea, na shida na raha watakutana nazo huko mbele. Kwa kinachofuata sasa hivi sasa utashuhudia lukuga ya sherehe, ndio unaoitaka wewe.
Na umeagizia ngamia?
Nimeagiza kama kuna mtu yeyote anauza ngamia kwa bei ya jumla, tunataka ngamia 21 kwa sababu ya harusi ya mzee wangu, kwa sababu tunataka kila mkoa tutatembea mikoa 21, kila mkoa atachinjwa ngamia, watu washuhudie namna ambavyo Diamond Platnumz amefunga ndoa kwa mara ya kwanza.
Na Jux na atafanya shughuli kama za Jux ama yeye mwenyewe?
Sasa hatuwezi kutoa siri sasa hivi kiongozi. Usitake nitoe siri za mzee wangu wewe.
Ukweli uko wapi kuhusu maamuzi sahihi ya Diamond kwamba anakomandiwa sana na mamake mzazi Diamond?
Nani? Sasa mamake na Diamond si lazima muongoze mtoto wake, utamzuia mama asimuongoze mtoto wake? Mamake na Diamond ana haki zote za kumuongoza Diamond pale anapoona kuna sehemu hapako sawa na kuna sehemu pako sawa. Kwa sababu yule ni mtoto wake, amehangaika, mamake na Diamond amehangaika kwa anauza vitu ili Diamond arekodi. Au sio bana? Amehangaika naye mtoto wake. This time mtoto wake ana mahela, eti ndo asimsikilize mamake, haiwezekani. Mama Diamond, Mama Dangote ana haki zote 100%.
Unaona ni sahihi kuingilia ndoa ya mwanae?
Na ndio maana nasema ana haki ya kuingilia paka mapenzi ya Diamond, mama Dangote, kwamba huyu mwanamke simtaki, namtaka huyu, kwa sababu ni mtoto wake. Huwezi kuingiza laana kumu kwenye familia. Na ndio maana karuhusu Diamond amuoe Zuchu kwa sababu ni familia wanaenda. Si umeona amempongeza? Si umeona amempongeza? Kama angekuwa hajafurahishwa, hataki, asingepongeza. Amepongeza. Mama Dangote ana haki zote katika familia ya Diamond Platnumz. Akitoka kumpenda Mama Dangote anapompenda Diamond, wa pili ni mimi. Sasa mwezi kubisha ndio anafuata kina Santos nani kina Momo nani nani. Sometimes anakuwa anamsema sana Diamond.
Okay, sawa, kwa kumaliza na issue yako ya ubunge kwa upande wangu, umeenda Kigoma umetikisa juzi, naye Mwijaku kaenda ukampiga vita pale bana, ukaandika fumbo fulani hivi ambalo direct kwa watu wanajua kuconnect dot wanaweza wakahisi ni yeye tu kwamba au umemlenga yeye.
Yeah. Yeah.
Ni kweli unaamini ameenda kusimamishwa kwa ajili ya kushindana na wewe, na vipi umejipanga vipi kuhakikisha kwamba lile jimbo unalichukua?
Yeah. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Swala la kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini sio swala la masiala, sio utani. Nimetia nia, na nia ikifika muda chama chetu cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Rais, akitangaza siku rasmi, kipenga kikalia, watu wakachukue fomu. Tutaenda kuchukua fomu. Na uzuri chama chetu kimeweka utaratibu wa wazi kabisa kwamba kitaangalia ni nani ambaye anastahili mpaka kuchukua fomu. Kwa ukiona nimevuka kwenye kuchukua fomu ujue baraka zimetoka kwenda kuchukua fomu. Tutachukua fomu. Mtu yoyote ana haki ya kwenda kugombea Kigoma mjini. Hata Mwijaku ana haki ya kwenda kugombea na kushindwa pale. Sababu ni kwenda kushindwa. Ana haki kabisa. Wala haina wasiwasi wowote. Watu wengi wote, watu wa Kigoma ni wengi. Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya watu wanaweza kuwa viongozi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kwenda kugombea pale na kwenda kushindwa ana haki. Lakini sisi tunajua kwamba tunahitaji kwenda kukisemea chama chetu cha Mapinduzi. Tunahitaji kwenda kukipigia chapuo Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji kwenda kumsemea yaliyo mema na mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu ya Tanzania. Ni watu wachache sana ambao vichwa vyao vimekuwa ni vigumu. Anaweza akasimama akasema Dr. Samia Suluhu Hassan hajafanya lolote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sasa Dr. Samia Suluhu Hassan vitu vingi alivyovifanya vinaonekana kwa macho. Achana na vitu alivyofanya vya chini kwa chini, vitu vinaonekana kwa macho. SGR unapanda, yani wakati unamsema hajafanya lolote, lakini yeye ndo kaipiga starter SGR. Mama kwenye utawala wake wa miaka 4, yeye ndo kaipiga starter kwa mara ya kwanza SGR iwake cha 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 imewaka na kuanza kufanya kubeba abiria katika nchi yetu ya Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara yake ya kwanza, kwa mara ya kwanza daraja la kuvusha watu kutoka Mwanza kwenda Busisi huko, kwa mara ya kwanza yeye ndo anafungua utepe mabasi yaanze kupita kwenye daraja lile. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza ndo kawasha mtambo wa kufua umeme bwawa la Mwalimu Nyerere. Hii yote miradi nakutajia ni miradi ya mabilioni ya pesa. Na kwa mara ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan ndio atakuwa wa kwanza kupiga starter meli kubwa iliyojengwa Mwanza, Kwa mara ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan amepeleka maji kila kijiji kupitia jembe lake linaitwa Aweso. Kwa mara ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu wapinzani waweze kufanya mikutano ya hadhara na waseme wanavyovisema katika mikutano ya hadhara, ili mradi wasivuke mipaka. Ukivuka mipaka sheria inachukua mkondo wake.
Uliposema kapewa fedha Mwijaku kwa ajili ya kuja kushindana na wewe,
Mimi nimezungumzia kichwa mviringo na nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu yoyote anayezuiwa kugombea jimbo la Kigoma mjini. Ila nataka nimwambie mtu kama Mwijaku na wengine, ukushinda tu wenyekiti wa mtaa kwenye jimbo la Kigoma mjini, yani itamgharimu labda miaka 9 mbele. Nataka niwaambie Kigoma mjini ni mlundikano wa watu ambao ni wabishi, ni wajuaji na wana upendo wa dhati kwa mtu alomchagua. Kwa fikiria watu 300,000 wajikusanye pamoja, wabishi ambao huwezi kuwaletea ujanja ujanja. Wewe utapenyaje hapo? Ndio maana mimi nilivyoshinda udiwani kati kati, na narudia tena, jimbo la Kigoma mjini sio jimbo la mtu kuja tu kichwa kichwa tu utachukua chochote, haiwezekani. Ni mlundikano wa watu ambao ni wabishi na wanajua vitu na wana upendo wa dhati. Kwa hiyo ukienda Kigoma mjini uwe unajua unaenda kukutana na watu wa aina gani. Sijui kama unanielewa. Na moja kati ya utofauti, kwa mfano Mungu akisaidia chama changu kikatangaza, nikachukua fomu na nikaenda kugombea jimbo la Kigoma mjini. Najua mtu takakutana naye mbele atakuwa ni Zitto Kabwe ambaye ni yeye yuko chama cha upinzani. Umenielewa vizuri? Utofauti wangu mimi na Zitto Kabwe katika jimbo la Kigoma mjini, Zitto anaheshimiwa, mimi napendwa. Kwa hiyo yani huwezi kuzuia mapenzi, huwezi kuzuia mapenzi ya watu wa Kigoma mjini pale. Na iko wazi, iko wazi. Nitakuwa mbunge kama Mungu akinisaidia wa jimbo la Kigoma mjini, na kuna baadhi ya vitu, ahadi ambazo Zitto atakuwa anazitumia kwenye mikutano yake ya hadhara, nitaziiba, nitazitumia huko, kwa sababu yeye atatekelezaje, ana serikali. Mimi nitazichukua ahadi zile nzuri nzuri, nikiona hii ni nzuri naichukua naileta huko kwenye chama changu, naenda kuzifanyia kazi, kwa sababu huwezi kukataa kila kitu. Si amesoma yule?
Hapo utakuwa unatekeleza sasa ilani ya chama chake, sio ya kwako.
Unatekeleza ahadi za ambazo zinaenda kuwasaidia wananchi, sio ilani. Unachukua zile ahadi nzuri nzuri ambazo wanazo, kwa sababu yeye ataahidi vitu hawezi kutekeleza. Hana serikali, utatekelezaje?
Na uliposema kwamba amempa hela Mwijaku, natamani hapa kwa sababu uliandika
Sijasema mimi, sijazungumzia Mwijaku, nizungumzia kichwa mviringo.
ni yeye ndo katoa hela kwa
Alafu kama kichwa mviringo amepewa hela kule, enda kanivurugie upepo. Mimi nimesema anaruhusiwa kwenda kugombea na kushindwa, kwa sababu ndo kazi ambayo ndo atakachokutana nacho pale.
Baba Levo, Mwijaku hivi karibuni amemzawadia mke wake gari ya zaidi.
Ile gari inauzwa milioni 29. Ile gari ambayo Mwijaku amemzawadia mke wake, wameenda kununua kwa pamoja, alafu eti baadaye eti mnago wow! Na kati wamepatanisha bei pamoja. Tupunguzie milioni 29. Wow! Yaani ni uongo ambao haufanani na ukweli. Vitu wamepatanisha, tushushie. Unajua hii dunia hii. Unajua hii dunia ni vitu vya ajabu sana. Unajua Mwijaku amenikumbusha Shilole.
Hapo hapo Baba Levo.
Shilole tulienda kununua naye Prado. Tukalipa hela la kila kitu kalichagua. Siku linaletwa eti akalia. Sasa unalia nini wakati tulijua?
Baba Levo, Mwijaku alizungumza kwenye vyombo vya habari kwamba wewe kitendo cha kumchukua Diamond Platnumz na kwenda kumuonyesha site eneo ambalo unajenga ghorofa lako kwamba pale ndio unakufa kabisa, halitakwisha. Labda maneno yako ni yapi?
Yeah. Ni kweli Mwijaku amesema kwamba nilivyompeleka Diamond kwenda kuangalia gorofa langu, namna ambavyo ujenzi unaendelea, Diamond ndo hatonipa chochote kwa sababu eti akinipa hela eti Santos atasikia uchungu, Momo atasikia uchungu kunipa hela. Diamond kafunua fursa kwa ndugu zake wote. Mali alizonazo Santos, mimi nijitafute, nisome, nifaulu ndio nitafikia. Kwa amefungua fursa kwa ndugu zake wote. Kila ndugu yake ana nafasi ya kuweza kufanya biashara, ana nafasi ya kutangaza biashara zake. Ndio maana umeona meneja wa dvoice ni Santos, ni mdogo wake na Diamond. Kwa hela ambazo anaingiza msanii wa mzee wangu Diamond, dvoice, percent inaenda kwa mdogo wake na Diamond, Santos. Kwa hiyo fursa ziko kwa kila mtu. Ila mimi Diamond alichoniongea kwa mdomo wake alisema, Baba Levo umeniheshimisha.
Kwa sababu watu wengi wana maneno maneno sana kwamba mtu hawezi kufanikiwa kupitia Diamond Platnumz. Kwa kitendo cha kujenga nyumba kubwa kama hii ambayo hakuna msanii yoyote ataweza kujenga kwa miaka 11 mbele. Haiwezekani. Ukienda kwenye nyumba ya yule Mkenya, hii inazungumzia East Africa eh? Ukienda kwa Khaligraph, nyumba yake pale Kenya ambayo ndio wanatambatamba, ina ngazi nyingi kama kanisa. Ina ngazi nyingi sana kama kanisa. Kwangu ngazi ni chache, lift ndio kubwa. Kwa ajili ya kupandisha watoto na kuwashusha. Utaua watoto kupanda ngazi vigimbi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kushindana na mimi na ninaamini atakuja kunishinda ni Diamond mwenyewe. Kwa sababu Diamond ile nyumba aliyojenga sio nyumba, ni zaidi ya mall. Ni kama Mlimani City ile yote imenanilia.
Okay, Baba Levo,
Tumeona
Yeah.
ikitokea pengine umechaguliwa kuwa mbunge wa Kigoma, utaendelea kazi wa
Yeah. Kwanza kabisa nataka niwaambie hapa wazi kabisa. Swala la kuacha uchawa halipo. Nikiwa mbunge nitakuwa chawa wa mawaziri, nitakuwa chawa wa nani ili walete miradi kwenye jimbo langu la Kigoma mjini. Nitakuwa chawa wa rais ili nikipeleka jambo langu lipenye zaidi. Siachi uchawa kamwe.
Unapanda leo.
Nabadilisha tu level. Sijui kama unanielewa. Nabadilisha tu level, natoka kwenye level ya huku chini chini na kuwa napanda na Diamond pamoja na mawaziri.
Kwa Diamond hutomwacha.
Diamond siwezi kumwacha. Yule ni mzee wangu na siku naapishwa atakuwepo pale.
kwa sisi ambao tunamjua vizuri sana Dvoice, maisha ya muziki na hapa ambapo yupo tangia ipo na WCB. Kwanza tuna kila sababu ya kusema hongera WCB kwa kazi nzuri ya kuendelea kumbrand na kumfanya kuwa mkubwa sana kwenye muziki wa Singeli.
Yeah.
Na sasa hivi tumeona anakwenda kwenye tour yake kubwa ambayo Mandas wameweka mzigo hapo kuhakikisha kwamba
Maneno ya kusema siasa ni mchezo mchafu, siasa ni kutupiana maneno. Wewe unaona mimi ni wa kutupia maneno nikakaa kimya? Wewe unanijua vizuri wewe. Nitapambana na yoyote na nitapambana vile ambavyo yeye atakuja. Atachagua package anayoitaka. Tutupiane maneno, twende kimya kimya kwa wananchi, au hata kama akitaka, hata kama ni ngumi, tutapigana ngumi. Nataka nikwambie vile ambavyo atachagua mtu ambaye Mungu akinisaidia nikaingia kwenye kinyang'anyiro, yeye atachagua huyo ninashindana naye, atachagua anataka package gani. Package zote ninazo. Kama siasa ni mchezo mchafu, basi uchafu na usafi vyote ninavyo. Atachagua yeye anataka usafi au uchafu, tutaenda naye sawa.
Okay, Baba Levo, hapo hapo kwenye uchafu, tunaamini kwamba serikali haiamini katika uchawi, lakini wanasiasa mna mambo yenu na Kigoma ndio sehemu yenyewe ambapo mambo hayo yapo.
Baba Levo ni
Vipi wewe umejipangaje na
Yeah. Mimi naamini kwenye Mungu. Mimi siamini kwamba siasa ni mambo ya uchawi na mimi naamini kwenye Mungu. Naamini hakuna mtu yote anaweza kumloga Mungu. Hayupo.
Baba Levo, swali kutoka kwangu. Pengine labda ungetia neno kwenye hili sakata la Gwajima, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao umepata nafasi ya kutuonyesha miradi mingi sana ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameifanya na inaendelea kuwa mikubwa mpaka sasa hivi. Lakini kwenye hili la Gwajima una lipi la kuongea?
Mimi swala la Gwajima kwa kweli kama serikali ishachukua hatua, mimi nafanyeje? Ni vitu ambavyo serikali na Gwajima wanapambana wao wenyewe. Sisi wengine ni watu wa kuangalia. Mimi sisali kwa Gwajima. Mimi niko Roma, ni Katoliki mama yangu. Unanielewa? Ingekuwa tumefungiwa Roma, ningeweza kusema kama Mroma ni kuna tatizo, lakini kitu pekee ambacho nataka nikiseme, viongozi wa dini wajikite zaidi kwenye kutupa amani ya moyo na kila kitu, wasituingize kwenye vita. Basi.
wakati uko ACT na ulikuwa diwani Kigoma kule, na kipindi hichi ambacho umerudi uko kwenye Chama cha Mapinduzi na una kadi ya chama, hamna wasiwasi wowote ambao umeupata kwamba unawezekana siasa ikakurudisha tena jela?
Yeah. Yeah. Ukiwa mwanaume, ukiumbwa mwanaume, kuumbwa tu mwanaume ni njia panda ya jela. Kuumbwa tu mwanaume, hiyo ni njia panda ya kuingia gerezani. Kwa sababu mihangaiko yetu, mipito yetu, jinsi ambavyo tunahangaika, tunapita katika mifumo ambayo anytime unaweza ukajikuta umeingia kwenye matatizo. Unaweza kaa hauna matatizo kabisa na mtu, we sio mwizi, we upigani, ufanyaje, lakini katika misingi yako, katika mfumo wako wa kufanya kazi, ukajikuta unaingia kwenye mifumo ambayo inakupeleka gerezani. Sio mtu kama Dvoice.
Ni mtu amejitulilia na kila kitu. Ananyanyuka mtu na pengo lake anasema umeniibia nyimbo. Unaona sasa huyu mtu kwanza kujibizana naye, unajibizana naye vibaya na kushtaki unafungwa. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna namna hata wewe umetulia. Ukishakuwa mwanaume tu unakuwa umeingia uko kwenye njia panda ya kuingia gerezani. Kwa hiyo swala la kupigania wananchi halitorudi nyuma bila kujali ni nini kitatokea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo usio na wasiwasi, niko chama tawala, chama ambacho kina kila kitu ambacho kinanifaa mimi kuwa kiongozi bora katika nchi yetu ya Tanzania.
Na pia Baba Levo, Diamond Platnumz umesema kwamba atakusapoti kwenye siasa.
Yeah.
Unahisi kwamba atakusapoti kwa asilimia ngapi?
Diamond Platnumz amesema atanisapoti 100%. 100%. Wala hatani. Na kwa kuonyesha kwa mara ya kwanza, naomba aje hapa mwandishi wa habari yoyote. Yoyote mchagueni, onyeshe DM ya Diamond ameandikaje. Utawasomea kwa sauti. Sawa? Maana unajua watu wanaweza kuzungumza, oh, Baba Levo anamsingizia Diamond. Nataka DM ya Diamond alioniandikia akiniambia, haya soma hapa kwa sauti.
Okay, kwa sauti kabisa.
Huyu ni Diamond.
Hii ni Simba Diamond Platnumz, ladies and gentlemen, na amesema kwamba niko nyuma yako kwa kila namna kuhakikisha tunashinda hapo.
Kasemaje? Soma kwenye mic, soma kwenye mic kwa sauti. Kumbe una sauti.
Okay.
Amesemaje Diamond?
Niko nyuma yako kwa kila namna kuhakikisha tunashinda hapo. Then ukamjibu Lukuga mzee wangu.
Geukia kamera.
Anasema simu waonyeshe huko hawajaona wao, wanasema sio kweli.
Si hapa mda zoom hapa. Huyu ni Diamond. Zoom. Kasema yuko nyuma yangu kwenye swala katag, niliposti swala la siasa, wametag huko online tena, wala hii online sio yangu, sio 7 Media, ni watu wengine. Kasema yuko nyuma yangu. Sasa kama Diamond yuko nyuma kupush kuhakikisha na kama nitapewa nafasi na chama changu. Wewe unamjua Diamond hiyo akisema anakusupport. Ina maana ni mahelikopta manini manini, yani watakoma.
Na waandishi wa habari watapata fursa.
Waandishi wa habari tuna tour yetu inaitwa Mama Ana Deni, basi letu lile liko pale, na ndio maana nimesema nyie wote muingie kwenye